Kindiki ameendeleza ziara yake eneo la bonde la Ufa hii leo akizuru maeneo ya Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi katika juhudi za kufuatilia hali ya usalama katika maeneo hayo. Amina Abdirahman na mengi zaidi.
Waziri wa usalama Kithure Kindiki hii leo amezuru kaunti ya Elgeyo Marakwet ikiwa ni mojawapo ya maeneo atakayozuru katika eneo la bonde la Ufa katika ziara inayonuia kutathmini hali ya usalama eneo hilo.
Kwa hivyo mmeona safari zangu zitakuwa mingi hapa. Kwa hivyo mkiona labda nafanya narudi, sio ati naenda kabisa, ni kidogo tu, kwa sababu naye Kenya ni kubwa. Hii shida hii ya ugaidi na uhalifu tutaimaliza Kenya hii. Hakuna shida ambayo haina mwisho. Hapa kwetu Rift Valley, watu wachache ambao ni wakora wametesa wananchi walio wengi, wananchi wapenda amani wameteswa na majambazi na wakora kwa miaka mingi.
Akizungumza katika eneo la Kalia baada ya kukagua barabara inayojengwa upya kuelekea Kamologon kutoka eneo la Tangul, Kindiki amesema kuwa serikali itaanzisha operesheni katika msitu wa Kamologon ili kuhakikisha kuwa wezi wa mifugo na wahalifu wengine hawatumii mahala hapo kama sehemu ya kujifichia, huku akisisitiza kuwa serikali itakabiliana na wahalifu kama watu binafsi na kamwe hawatajificha nyuma ya makabila yao.
We are opening up Kamologon Forest, which has been the hideout of many criminals for years, by doing the road from Tangul to Kamologon, and we have commenced the construction of that security road today. Tutaanzisha operesheni ya kutafutana na wahalifu ambao wanajificha huko, na nimehakikishia wananchi ya kwamba msiwe na hofu, maafisa wetu wamepewa mafunzo ya kutosha na hawatasumbuana na wananchi ambao hawana hatia. Hatutakubali mtu yeyote kujificha kwa siasa, kwa kabila, kwa dini, kuvuruga amani ya wananchi. We will not accept.
Aidha, waziri huyo amesema kuwa hawana kinyongo na wanachama wa upinzani kuwa na maoni au mawazo kinzani na serikali, lakini hawatakubali chochote kitakachovuruga amani ya nchi.
Mtamtafutia nafasi ya endelee kushughulika na mambo ya uchumi wa Kenya. Amuko kwa ile mambo ya sufuria? Amuko kwa sufuria? Muko kwa mashamba yenu kutafutia watoto wenu riziki. Ah, very good. So hiyo ndio tunataka. Tunataka Kenya yetu iwe nchi salama, nchi ya kisasa, nchi ya kistaarabu, sio nchi ya mambo ya upuzi.
Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.
Naam, shukran sana.